May God bless you. Naomba tukae. Mungu awabariki. Bwana Yesu asifiwe. Kuanzia mwezi huu wa 8 tumekuwa na mahubiri ambayo inafundisha kwa habari ya sheria ya uharibifu. Wangapi tumeenda nao na mafundisho haya? Sheria ya uharibifu. Na siku ya Alhamisi tumekuwa na mafundisho ambayo tunaangalia njia ambayo tumekuwa na mafundisho ambayo tunasema njia ambayo inaweza pia kukuharibu. Watu wa Mungu, natamani nifundishe alafu baadaye nitafanya maombi. Nilitaka niruhusu shuhuda ya kijana mmoja Mungu amemponya, lakini kwa sababu Mungu amenigusa zaidi kwa ajili ya mafundisho haya kuondoa kila sheria ya asili ya uharibifu ambayo shetani huitumia usiku na mchana kwa ajili ya kuharibu maisha ya watu, kuharibu mahali, kuharibu hatua. Watu wale ambao walikuwa na neema ndani yao, lakini sheria ya uharibifu ikachukua nafasi na watu wale wakaharibika bila wao kuelewa. Kumbuka nimesema kwamba sheria hii ya uharibifu usipokuwa makini, usipoelewa, inaweza kukuharibu na ile bidii yako, ile mbegu bora ambayo Mungu aliweka ndani ikapotea, isifanye kazi tena. Kwa sababu uharibifu tumeona ni asili, uharibifu ni asili iliyopo katika maisha ya watu. Nikasema kwamba hakuna kitu chochote ambacho kinakaa kwenye upya milele. Chochote kile ambacho utakachokinunua lazima tu kitaharibika. Ukinunua gari mpya, hata kama ukiitunza kwa namna gani, lakini itafika hatua itaharibika ama itachakaa. Lakini ukitunza vizuri zaidi inaweza kachukua muda pasipo kuharibika. Lakini kuharibika ni kanuni, ni kanuni tu, ni kuharibika. Tumeona ukinunua nguo hata kama uivai mara kwa mara, lakini kwa sababu sheria ya uharibifu ni sheria ambayo iko ndani ya mtu, nguo itaharibika tu. Tukaona pia sisi ambaye ni watu, sheria ya uharibifu pia inachukua nafasi kwetu, ambayo pia huwa inatuharibu. Sheria hii, mtu aliyekuwa mzuri, aliyekuwa mtu mwema, anafanya vizuri, ana bidii, lakini asipotambua juu ya sheria ya uharibifu anaweza akaharibika na ile bidii ikafa. Kama alikuwa ni mwombaji mzuri na asiombe tena, alikuwa ni mtu mwaminifu wa kuhudhuria ibada, lakini ghafla ahudhurii tena. Alikuwa na bidii katika kazi yake, lakini bidii ghafla ikafa. Usipoelewa hilo utajua ni kawaida, lakini si kawaida, ni sheria ya asili ya uharibifu. Inaweza karibu maisha yako, inaweza karibu hatima yako, inaweza karibu ndoa yako, inaweza karibu familia yako. Sheria ya uharibifu inaweza ikaribu, ikaribu, ikaribu. Tunafundisha hili kwa sababu tuwe na jicho la kiroho la kuweza kufahamu na kujua kwamba sheria hii ya uharibifu imeanza kuchukua nafasi ndani yangu mwenyewe, ama kwenye familia, au kwa watoto, au kwenye huduma, ama kwa mke wangu, ama kwa mume wangu, ili tuishughulikie mapema usije ukaharibika. Nafanya tu review kidogo ili niendelee pale kuishia Alhamisi. Nikaongea kwamba sheria ya uharibifu, ukiharibika sio rahisi kusaidiwa. Kilichoharibika ni tofauti na kilichokosea. Ni heri umsaidie aliyokosea kuliko kumsaidia aliyeharibika. Na ndio maana Waswahili wanasema usipoziba ufa utajenga ukuta.
Kufa inaanza kupa dalili ya uharibifu. Usipoiziba haraka utajenga ukuta. Kujenga ukuta ni gharama. Kumtengeneza aliyeharibika awe bora tena ni gharama sana, ni gharama sana. Na wengi wao huharibika na wanabaki hivyo milele, hawawezi kuwa salama tena. Tutaangalia athari kubwa ya mtu aliyeharibika, vitu ambavyo vinakuwa hauwezi kuvipokea tena hata kama anaishi. Na ndio maana tunajifunza, jichunguze ndani yako, hii sheria ya uharibifu imeshachukua nafasi kwako. Watu wa Mungu, mnielewe kwa makini sana. Sema amen. Mchungaji anaweza akaharibika, nabii anaweza akaharibika, askofu anaweza akaharibika, mtume anaweza akaharibika. Tusipoijua sheria hii, unaweza kuharibika. Nia yangu kubwa, uharibifu usikae mahali popote, nyumbani kwako, maisha yako, kwenye biashara yako, ili tuendelee. Tukaangalia ziko njia ambazo pia zinaweza kumharibu mtu. Naomba tuanzie hapo. Njia inayoweza kutumika pia kumharibu mtu. Njia zinazoweza kutumika pia kumharibu mtu. Kuwa makini sana kuharibika. Njia zinazoweza kutumika kumharibu mtu, mtu kuharibika. Nitaanza namba 1, namba 2, namba 3, afu nitaanzia pale nilikoishia siku ya Alhamisi. Kwa wale ambao hawakuwa na mimi, utafuatilia YouTube mahubiri haya yapo. Utaanza ni toka asili ya uharibifu wa ukoo. Utaangalia kwenye YouTube, nafikiri zitapanda leo, na utafuatilia moja kwa moja, itakusaidia. Tuliangalia njia namba 1, sifa inaweza kumharibu mtu. Mtu akipenda sifa sana bila kujua namna unapopewa sifa unatakiwa uipokeeje, sifa inaweza ikaharibu maisha yako na ukaharibika kabisa. Njia namba 2, sitaingia deeply maana nataka nimalize leo. Njia namba 2, tukaangalia kiburi. Kiburi inaweza ikaharibu maisha yako. Kiburi kikianza kwako, jiangalie sana. Ukiona kiburi, maana dalili za kiburi utiwa unatoweka. Dalili za kiburi, uweze ukasikia wakubwa wanavyoongea na wewe, maelekezo ya watu wakubwa uweze ukayapokea tena, na maana kiburi kimeshaingia moja kwa moja unaenda kuharibika. Kiburi kinaweza kuharibu mtu. Kiburi kinaweza kumharibu mtu na akaharibika. Nafikiri Pastor Neema ndio hivyo, ndio ilikuwa namba 2 hiyo. Namba 3 ilikuwa marafiki wabaya. Naomba nianzie hapa tu. Marafiki wabaya. Marafiki wabaya wanaweza kumharibu mtu. Katika vitu ambavyo unatakiwa kuwa makini kwenye maisha yako ni nani awe rafiki yako, nani ambatane na wewe, nani ashikamane na wewe. Ipo nguvu katika wawili, na nguvu katika wawili ina nguvu ya kukuinua na ina nguvu ya kukushusha na ukaharibikiwa kabisa. Lazima ili ulitambue na ufahamu, mtu yoyote utakayemsogeza awe rafiki yako, tambua akiwa mbaya anaweza akaharibu maisha yako, na akiwa mzuri anaweza kuwa sababu ya kuitengeneza maisha yako. Katika the things which you must be very carefully, who is your friend? That's why show me your friend, I can know how you are. Nioneshe rafiki yako, nitajua jinsi ulivyo. Rafiki ni ishara pia ya kumjua mtu. Na hii tunatakiwa kuangalia rafiki yako. Ni lazima tufahamu ya kwamba mtu huyu kwa marafiki yao muda si mrefu anaweza akaenda juu. Kwa hawa watu ambao tumemwona nao muda si mrefu anaweza akafanikiwa zaidi.
Na kuna mtu mwingine ukiangalia watu wanaambatana nao marafiki, unajua huyu ataanguka muda si mrefu, huyu ataporomoka muda si mrefu. Kuwa makini sana. Ni heri usiwe na rafiki kuliko kuwa na rafiki mbovu. Ni heri usiambatane na mtu yoyote kuliko kuambatana na mtu asiyofaa. Leo hii wako marafiki wamewaingiza watu kwenye tabia zisizofaa. Kuna watu wamekunywa pombe kwa ajili ya marafiki. Ukikutana na rafiki aliyeharibika atakuharibu na wewe. Ukikutana na rafiki ambaye aamini ndoa atakufanya usiamini ndoa. Ukikutana na rafiki ambaye akubali maisha ya unabii ama ya utumishi, na wewe utakuwa hivyo hivyo. Kuwa makini sana na rafiki yako. Nani unayeambatana naye? Nani? Watoto wengi wanaharibika mashuleni kwa sababu ya aina marafiki ambao wanaambatana nao mashuleni. Rafiki yako akiwa mtoro ni rahisi sana hata mwanao nawe mtoro. Rafiki akiwa mkorofi ni rahisi sana pia mwanao awe mkorofi. Rafiki anaweza akasaidia maisha yako kama ni rafiki mwema, na rafiki anaweza karibu maisha yako endapo tu ukiangukia kwa rafiki mbaya. Watu wa Mungu, Biblia inasema ya kwamba wawili wenu wakipatana hapa duniani, ama mkipatana hapa duniani, wawili wenu wakipatana na waombe lolote, nami nitawatendeeni. Ona nguvu ya Mungu kwa ajili ya watu wawili wakiambatana pamoja. Watu wawili wakishikamana pamoja, Mungu anafanya kiurahisi, na ndivyo ilivyo kwa shetani. Watu wawili wakiambatana ambao ni waovu, nguvu ya uovu inatawala sana. Angalia nani ambaye ni rafiki yako wa karibu. Ukisoma Samueli wa kwanza na ile sura ya 9 mstari wa 5, nitaisoma hiyo hapo maana nilifundisha siku ya Alhamisi. Nataka niendelee ili niweze kuimaliza somo hili na Roho Mungu anisaidie. Samueli wa kwanza ile sura ya 9, Pastor Neema unazubaa. Samueli wa kwanza na ile sura ya 9 tukianzia ule mstari wa 5, naomba nisome kwa haraka. Hata walipofika nchi ya Sufu, Samueli wa kwanza ile sura ya 9 na ule mstari wa 5. Hata walipofika nchi ya Sufu, Sauli akamwambia yule mtumishi aliyefatana naye, haya na turudi, baba yetu asije akaacha kufikiria habari za punda akatufikiria sisi. Mstari wa 6, naye akamwambia, tazama, katika mji huu mna mtu wa Mungu, naye ni mtu mwenye kuheshimiwa, yote asemayo utukia kweli kweli. Basi twende huko, labda yeye aweza kutuambia habari ya safari yetu tuliyoiendea. Ndipo Sauli akamwambia mtumishi wake, lakini angalia, kama tukienda tumpelekee mtu huyo kitu gani? Maana chakula kimekwisha vyomboni mwetu, wala hapana zawadi ya kumpelekea mtu wa Mungu. Tuna nini sisi? Yule mtumishi akamjibu Sauli akasema, tazama, mkononi mwangu nina robo shekeli ya fedha. Nitampa yule mtu wa Mungu fedha hiyo, atuambie njia yetu. Nitampa yule mtu wa Mungu fedha hiyo, atuambie njia yetu. Weka mstari neno hili, nitampa. Aliyempa fedha sio Sauli. Aliyempa fedha ni yule mtumishi wa Mungu. Akasema nitampa mtu wa Mungu fedha, sababu kubwa atuambie njia yetu mimi na wewe. Atuambie njia yetu mimi na wewe. Yule mtumishi, nisikilizeni kwa dakika chache watu. Sauli ni mtumishi ambaye ndani yake kulikuwa na kusudi. Niweke. Sauli alikuwa ndani yake kulikuwa na kusudi ambalo limejificha ndani yake. Na lile kusudi ya baba yake, lile kusudi hata yeye mwenyewe hakulijua.
Lakini ndani yake kulikuwepo na kusudi ambayo imejificha ndani. Mungu alipoteza punda kwa kusudi, ili tu Sauli aende atafute punda ili akutane na Mungu kwa kile ambacho Mungu amekiweka ndani yake. Lakini kwa bahati nzuri Sauli hakutembea peke yake. Sauli hakuenda peke yake. Sauli alienda na mtu mwingine aliyeambatana pamoja na yeye. Sauli aliambatana na rafiki mwema ili waende wote waitafute punda. Na katika shughuli ya kutafuta punda, walitafuta punda kwa muda mrefu, walipanda milima na mabonde, walivuka mito, lakini hawakufaulu kuipata ile punda. Kauli ambayo Sauli anakuja kumwambia mtumishi wake, anamwambia hivi: tumetembea kwa muda mrefu, tumepanda milima na mabonde kuitafuta punda, lakini hatujafaulu kuipata punda. Kwa sababu hiyo ni heri turudi nyumbani, kwa sababu ni hatari, tumeenda muda mrefu, baba hana taarifa zetu. Inaweza tukafika hatua tukampa baba mashaka na wasiwasi kidogo, akashindwa kufikiria punda, akaanza kufikiria habari yetu sisi, labda tumeuliwa, labda hatuko hai tena, hebu turudi. Kauli ya Sauli ilikuwa warudi nyumbani. Kauli ya Sauli ilikuwa warudi nyumbani. Yule mtumishi aliyeambatana na Sauli angelisema ndiyo turudi, wangelirudi wote. Angelikubali warudi, Sauli wangelirudi. Inamaanisha kwamba ufalme wake singeupata. Ilitegemea sana ufalme wa Sauli na mtu aliyeambatana naye. Ilitegemea sana utumishi wa Sauli na aina ya mtu ambaye amekuwa karibu naye. Hapo anza kufikiria kwenye maisha yako, kuna vitu umeviacha mbele, umerudi kwa sababu ya mtu uliyekuwa naye, kauli uliyemwambia alikusapoti, wakati mbele ndio kulikuwa kuna ushindi wako. Sauli alipomwambia rafiki aliyeambatana naye, rafiki alimjibu akamwambia, ni kweli tunaweza kurudi, lakini katika mji huu kuna nabii. Katika eneo hili yuko nabii. Nini maana ya fundisho hilo? Inamaanisha kwamba Sauli alikuwa hajui habari ya utumishi ulioko pale. Ina maana mtu aliyeambatana na Sauli alikuwa ni mcha Mungu. Aliyeambatana na Sauli ni mtu ambaye ni mwombaji, anajua habari za manabii, anajua habari za utumishi, ni mtu ambaye yuko vizuri. Akamjibu Sauli akamwambia, katika mji huu yuko nabii. Inamaanisha yule mtu alikuwa na taarifa za mtumishi wa Mungu, alikuwa na habari za mjini, alikuwa na habari za mji, alikuwa anafahamu huu mji kuna mtumishi, tena si nabii tu, ni mtu anayeheshimika. Yule mtumishi akamwambia hivi, hatutakiwi kurudi kwa sababu katika huu mji huwa ninasikia habari za mtumishi wa Mungu, tujaribu kwenda kwake ili atuambie habari za njia zetu tunaiendea. Aliyetoa wazo la mtumishi wa Mungu ni rafiki aliyeambatana na Sauli. Ina maana rafiki wa Sauli alikuwa ni mtu mwombaji, alikuwa ni mtu wa Mungu, alikuwa ni mtu ambaye anajua mambo ya maisha, anajua mambo ya Mungu, anaheshimu watumishi. Laiti huyu rafiki angelikuwa anajua waganga wa kienyeji, angemwambia Sauli, katika mji huu yuko mganga. Hebu mwangalie mwenzio, Mwambie rafiki yako anajua wanani, anajua manabii, anajua waganga. Utashangaa mtu uliye naye anajua kila mganga. Sengerema yuko mganga fulani, mahali fulani kuna mganga. Yaani yeye anajua waganga kuliko kujua wachungaji, anajua waganga kuliko kujua watumishi wa Mungu. Huyu mtu wa Mungu akasema katika mji huu kuna nabii, twende kwa nabii ili atuambie habari zetu, tu njia tunayoiendea. Sauli alikuwa anajua sheria kidogo, akasema endapo tukimwendea nabii tutampa nini? Hatuna chakula, hatuna chochote. Yule mtumishi akasema mimi nina robo shekeli ya fedha, twende nitampa nabii, nitampa nabii atuambie njia yetu. Rafiki ambaye ni mwaminifu kwenye maisha yako anakupa hela kwa ajili ya mambo ya Mungu, mwangalie vizuri. Ni nani ambaye anaweza akasapoti pesa kwa ajili hata sadaka? Ni nani ambaye anaweza akakupa nauli ili uende kanisani? Angalia rafiki anayekuambia kwa habari ya mambo ya Mungu. Angalia rafiki anayekuhimiza kwa habari ya Mungu. Nikiongelea rafiki naingia kwa undani sana. Kuambatana na mtu si lazima awe rafiki. Kuzaliwa na mtu si lazima awe rafiki. Ukianza kumwona mtu kama rafiki, ni mtu ambaye sehemu ya damu yako itakuwa kwake. Watu wa Mungu mnisikilize, semeni amen. Ndugu yoyote kwenye maisha yako asipokuwa na urafiki ndani yako, huyo ndugu anaweza asikuthamini. Na maana kuna ndugu unaweza kazaliwa naye lakini asikufanyie chochote, lakini akamfanyia rafiki vyema. Ndugu umezaliwa naye tumbo moja, ukamwomba hela akakunyima, ukamwomba mavazi akakunyima, lakini rafiki yake akampa. Haujaona hicho kitu? Haleluya. Kwa nini? Kuna nguvu katika urafiki, kuna uwezo katika urafiki. Nani rafiki? Nani ambao unamfanya kuwa rafiki? Ni nani? Nani ambaye unamtengeneza kumfanya kuwa rafiki kwenye maisha yako? Ziko kanuni za mtu kuwa rafiki kwenye maisha yako. Rafiki atasimama kukuombea. Rafiki hata kusengenya. Rafiki yuko tayari abebe mzigo wako uwe wake. Rafiki yuko tayari maumivu yako yao maumivu yake. Rafiki yuko tayari kuona unaendelea wewe hata kama yeye asipoendelea. Rafiki yuko tayari kuona umefanikiwa wewe hata kama yeye hajafanikiwa. Na ndio maana kanisa tunatakiwa tutoke kwenye ushirika tuingie kwenye urafiki. Watu wa Mungu, hebu nisikilize. Hebu mgeukie mwenzio, mwambie huyu ni rafiki wa baba mchungaji. Muulize, who is my friend? Kama wewe ni rafiki kwangu, utafurahia maendeleo yangu, utabarikiwa na kuinuka kwangu. Huyu mtu rafiki wa Sauli ni yeye ndiye aliyetoa hela, ni yeye ndiye aliyefungua mlango wa ufalme wa Sauli. Pasipo huyu kutoa hela, Sauli asingepokea ufalme wake. Huyu ndio alitoa hela kwa nabii, twende tumpe hela atuambie njia zetu, na yeye ndio alitoa, lakini si njia zao. Aliambiwa njia ya Sauli peke yake. Na huyo rafiki hatujui alienda wapi, lakini alimfungulia Sauli mlango. Am I talking to somebody here? Am I talking to somebody here? Do you have your friend? Una rafiki ambaye anataka kufungulia mlango?
Yaani uingie wewe, yeye abaki nje. Ufanikiwe wewe, yeye atulie. Uinuke wewe, yeye aone kawaida. Angalia rafiki unayeambatana naye. Sauli akafanikiwa kupata ufalme kwa sababu ya mtu aliyeambatana naye. Inua mikono yako juu. Inua mikono miwili juu. Sema Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu.
Inua mikono miwili juu. Sema Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu.
Rudia tena, ukiinua mikono yako ukifumba macho, watu wa Mungu, kuna kitu Mungu anataka kufanyie. Ramanere chakatere boshapa. Sema Roho Mtakatifu, niinulie rafiki mwema na rafiki bora atakayekuwa sababu ya kunishika mkono na kunitanguliza mbele ili nikafanikiwe.
Roho Mtakatifu, niinulie rafiki, rafiki bora atakayekuwa sababu ya kunishika mkono kunitanguliza mbele ili nikafanikiwe.
Roho Mtakatifu, mwezi wa 8, niinulie rafiki atakayekuwa sababu ya kufanikisha maono yangu.
Roho Mtakatifu, mwezi wa 8, niinulie rafiki atakayekuwa sababu ya kufanikisha maono yangu.
Roho Mtakatifu, niinulie watu watakaoambatana na maisha yangu.
Roho Mtakatifu, niinulie watu watakaoambatana na maisha yangu.
Roho Mtakatifu, leo na kuomba leo, niinulie rafiki mwema, rafiki bora, yuko tayari akose yeye, mimi nifanikiwe kwa jina la Yesu.
Roho Mtakatifu, kuomba na kuomba leo, niinulie rafiki mwema, rafiki bora, yuko tayari akose yeye, mimi nifanikiwe Kwa jina la Yesu.
Kadiri unavyoinua mikono yako juu, naachilia upako huu, naachilia neema ya rafiki mzuri atakaye kupandisha ndege.
Amen.
Rafiki mzuri atakayefanya nchi za nje uzione.
Amen.
Rafiki mzuri atakaye kulipia hata ada ya watoto, yuko tayari kulea hata uzao wako, yuko tayari kusimama na familia yako, uzao wako, ili aende nao aushikilie. I pray for you now.
Amen.
Siku ya leo, kila uharibifu Are shakanderebo shakapa manderebo shakanama. He Bwana uniinue kwa imani, nisimame nipande inua mikono yako juu, milima yote. He Bwana nipandishe. He Bwana, He Bwana uniinue kwa imani, nisimame nipande milima yote. He Bwana nipandishe. Na kuimbia wimbo huu kwa sababu kuna mlima uweze kuupanda ukiwa na rafiki mwema atakupandisha mlima huu.
Amen.
Kuna mlima hauwezi ukapanda, mlima wa ndoa, mlima wa kazi, mlima wa huduma, mlima wa biashara. Ukipata rafiki mwema atakupandisha mlima huo.
Amen.
Na mimi nakuombea Mungu akupe rafiki ambaye yuko tayari apande mlima akupandishe mpaka ufikie maono yako. Pokea huyo kwa jina la Yesu.
Amen.
Who is your friend? Rafiki yako ni nani? Ambaye unajua huyu ni rafiki yangu kweli kweli. It's much better your wife to be a friend or your husband to be a friend. Ni vyema kama mke wako ni mwema awe rafiki yako, kama mme wako ni mwema awe rafiki yako. Ukipata mwingine ambaye ni wa nje akiwa rafiki mwema kwako, hato machozi yako akikuona unalia, yuko tayari alie na wewe.
Uwe makini kuchagua rafiki. Rafiki wa Sauli alimpa Sauli ufalme. Namba nne. Namba nne, kukosa washauri wazuri. Kukosa washauri wazuri. Mtu ambaye amekosa washauri wazuri anaweza akaharibikiwa. Katika maisha si kila mtu anaweza akakushauri, na si kila mtu unaweza kumuomba ushauri. Kuwa makini sana katika kutafuta washauri, kuwa makini sana katika kumwomba mtu shauri. Ushauri ni vitu ambavyo unahitaji uangalifu sana. Naomba nikushauri kitu hichi. Kwenye maisha ya mtu kuna wakati katika kila jambo. Kuna wakati wa kujaribiwa tu. Kuna wakati wa kupitia magumu. Kuna wakati wa maisha kubadilika. Kuna wakati wa vita vya familia. Hususan watumishi wa Mungu, lazima apitie vita vya ndoa, lazima apitie vita vya uchumi, lazima apitie vita vya afya. Lazima utambue kwenye maisha, lazima mapito itakupita tu, lazima utapata mapito. Lakini kuwa makini sana wakati wowote upo kwenye wakati mgumu. Usifungue kinywa chako, usichukue hatua kumwendea kila mtu akushauri. Kuna watu wameharibikiwa wakati wanaingia kwenye matatizo ya migogoro ya ndoa zao. Ilikuwa ni sababu kubwa kwao kuacha mme ama kuacha mke kwa sababu alikutana na washauri wabaya. Wangapi wameacha kanisa ambayo ni baraka kwao, kanisa ambayo ni sababu ya maisha yake kufanikiwa, lakini kwa sababu ya vikundi vya washauri wabaya ameacha kanisa. Unapokuwa kwenye tempa yoyote ile, unapokuwa kwenye hali yoyote ya kutokufahamu, yani hauelewi, tulia sehemu moja. Ni heri usiende mahali popote, tulia na Mungu wako mpaka pale Mungu mwenyewe atahusika kukushauri. Watu wa Mungu mnielewe hivi, sheria ya uharibifu inafanya kazi. Si kila majira utakuwa salama kanisani. Ukiishi kwenye kanisa muda mrefu, kuna hatua huwa inampata mtu ya kuishi kuchukia. Kuna uharibifu fulani adui huwa anakuleteaga tu, kuishi kuchukia mchungaji, kuishi kuchukia kanisa, kuhusu tu, yani unasikia tu hali fulani kwako kama yani hautamani tena kuendelea kukaa kanisani. Hayo ni majira adui anakuwinda taratibu. Na wewe tambua shetani anakunyemelea. Tulia, omba Mungu, tulie. Ni heri, tena ni heri. Tulia, usitafute mtu akushauri. Katika vitu vya kuelewa sana, nani unamfanya kuwa mshauri wako? Aina saba ya washauri ambao wanaweza kashauri maisha yako. Kama utamaliza zote saba. Aina saba ya washauri ambao wana uwezo kushauri maisha yako. Namba moja, mtu ambaye anaweza kashauri maisha yako, hakikisha ni mtu ambaye anakufahamu fika kwa namna moja ama nyingine, na mmekaa naye kwa muda wa kutosha. Anakujua, anakufahamu, anakuelewa, anajua ulichonacho, anajua maisha yako yakoje. Usiende kumwomba ushauri kila mtu uliyekutana naye njiani. Angalia, pima huyu mtu umekaa naye kwa miaka mingapi uko naye, na unaangalia jinsi ambavyo alikuwa akikuchukulia kwenye maisha yake. Huyo mtu mmekaa naye muda wa kutosha, huyo mtu ni mtu ambaye anakufahamu, anakuelewa. Nenda ukamwombe ushauri mtu yule. Mtu yule akikushauri, anakushauri kulingana jinsi anavyokujua wewe. Atakwambia, ndugu yangu, kwa jinsi mimi ninavyokujua, ukifanya kazi hii hautatoboa. Kwa jinsi mimi ninavyokuelewa, ukisimama kwa namna hii hautaenda. Sisi tunajijua kwa sehemu, Lakini watu wanaotuzunguka kwa muda mrefu wanatujua sana na madhaifu yetu, wanatuelewa sana na kasoro zetu. Na ndio maana mshauri wa kwanza kwenye maisha yako, mtu anayekujua sana ni mume wako ama mke wako. Maana mke anakujua mpaka siri zako za ndani, mume anakujua mpaka undani wako. Kabla haujahitaji ushauri wa mtu yeyote, ukimwona mume wako, mke wako yupo kwenye majira mazuri, kwenye hali nzuri, jaribu kuomba ushauri kwake. Nahisi kufanya hivi, atakwambia ukweli. Ni wanawake wachache tu wanafiki wasioambia ukweli wa mume zao. Ni wanaume wachache wanafiki wasioambia ukweli wake zao. Hivi naongea na mtu? Haleluya. Ni wachache. Ukiona mwanaume anakukalisha chini, anaanza kukushauri, mke wangu ni hivi hivi hivi, usiombishi. Anakujua, amekaa na muda wote, anatambua udhaifu wako, anaelewa jinsi ulivyo wewe. Akikushauri, anakushauri kwa usahihi. Na ndio maana mwanaume hautaki kuruhusu mke wako mpaka anaanza kuharibika, na wewe unamwacha anaenda kuharibika. Katika mtu ambaye hutaki kuchoka kumshauri mpaka ifike hatua usiku mlale hata saa 7 za usiku, ni mke wako ama mume wako. Ukiona anaanza kwenda vibaya, shauri mpaka mkeshe. Ongea sana. Maneno ni roho. Wanaume ni wabishi, lakini yale maneno yanatumika moyoni. Usiruhusu mume akaribika, usiruhusu mkeo akaribika. Kuharibika ni hatari. Mwanze mapema kabla hajaharibika. Akiharibika maisha yanakufa. Watu wa Mungu, nimesema ni heri mtu akosee kuliko kuharibika. Nani anayekushauri? Mshauri wa pili kwenye maisha yako, ushauri wa pili ambao unatakiwa kuufuata, ushauri ambao ndani yake hauna hofu na hamna uoga. Ushauri ambao mtu akikupa ushauri unasikia amani, unasikia ile furaha ya kutenda kile kitu. Sitaendelea mpaka ya tatu ya nne, maana nataka kufanya vitu vikubwa leo kidogo. Nitaishia hapa, uzielewe tu. Biblia imeandikwa katika Mithali 14, 11, 14, pasipo mashauri taifa huangamia. Nafikiri nimeifundisha siku ya Alhamisi, sitaendelea sana hapa. Kuwa makini, na ndio maana usitaki kila mtu akushauri. Usiingie kwenye vikundi vya watu, unasikia shauri ya huyu. Siku hizi bwana ushaenda huko. Unajua kuna watu wananenda na upepo kwa mashauri ya watu wasiofaa. Mshauri mwingine wa muhimu sana anatakiwa kushauri mambo ya Mungu ni mtu ambaye, msikilizeni kwa makini sana, mtu anayetakiwa kukushauri mambo ya kimungu. Angalia sifa tatu za huyo mtu. Namba moja ni mhudhuriaji mzuri wa mafundisho. Namba mbili ni mwombaji mzuri. Namba tatu ni mwaminifu wa kutoa zaka na zabihu. Tafuta mtu wa namna hiyo, sio rahisi. Ukimpata wa namna hiyo, ana uwezo kushauri, ni mwombaji mzuri na roho ya maombi ipo ndani yake, ni mwaminifu wa kuhudhuria mafundisho, neno la Mungu liko kwake, anafahamu protocol za mafundisho, ni mhudhuriaji mzuri wa ibada, ni mwaminifu wa zaka, ni mwaminifu wa sadaka. Kuna watu mambo ya kimungu anaenda kumwambia mtu ambaye hajaokoka. Mambo ya kimungu anaenda kuomba ushauri kwa mtumishi ambaye shagaribika. Anaenda kuomba ushauri kwa Mkristo ambaye haonekanagi Jumapili, haonekanagi ibada za katikati, hatoagi sadaka, hatoagi fungu la kumi, eti unaenda kumwomba ushauri. Hivi kutoa zaka ni sawa kweli? Mimi mwenyewe sitoagi. Ni mharibi, ashagaribika huyo. Utaombaje ushauri kwake? Aendagi kanisani, ahudhurii Jumapili yenyewe anakuja kwa nadra. Usimkubali mtu yeyote awe rafiki, awe mshauri kwako kama mwenendo wake wa kimungu umeshagaribika. Epuka vikundi vya mashoga. Ukiharibika tutashindwa kukutengeneza. Emato kujisambaria. Ushauri wa kwanza ambaye nilipewa na mtumishi mmoja wa Mungu ilikuwa ni ushauri wa kwanza, mtolee Mungu sadaka. Usiache kutoa.
Ukitaka ununue vitu vya kimungu, uwe mwaminifu kumtolea Mungu, maana wewe ndani yako una utumishi. Alafu akaniambia Mungu huongea na roho. Mungu ni roho, anaongea na roho yako. Vitu hutakiwi kuacha, usishindwe kumtolea Mungu sadaka. Connection ya kimungu na mwanadamu, connection ya vitu vya mwilini ni matoleo yako wewe. Unaweza kuambatana na mtu ambaye toka mwezi wa kwanza mpaka leo hajawahi kutoa sadaka. Atakushauri nini? Ameshaharibika. Kiliharibika ni hatari. Namba 4, namba 5. Njia namba 5, kukosa mafundisho sahihi. Naenda haraka haraka ili nifikie kipengele cha muhimu kwangu. Kukosa mafundisho sahihi. Jiepushe na mafundisho ya mitandaoni. Jiepushe na mafundisho ya watu wengine. Mzazi yeyote bora, mzazi yeyote huwa anajiamini kufundisha kwa ajili ya wanaye. Chakula kizuri kwa watoto ni chakula cha baba, cha mzazi. Siwezi kukufundisha kukupotosha, siwezi kukufundisha kukuharibu. Mimi nimesikia mafundisho ya Mnigeria mmoja anafundisha, anakuambia hivi, haimuhitaji Mungu ili ufanikiwe. Sikiliza neno. You don't need God to you to successful. Nani shaka sikia mafundisho? Hamuhitaji Mungu kufanikiwa. Anakuambia wako matajiri waliofanikiwa na wana Mungu. Na Biblia inasema hivi, kila mamlaka inatoka wapi? Kwa Mungu. Anakuambia usijisumbue kumtafuta Mungu ili ufanikiwe. Ukisikia mafundisho hayo utaachaga na kuja kanisani na utakuwa na haja na Mungu. Nikasikia mtu mwingine anasema hivi, siye Mungu anafundisha, ni mhubiri na watu wengi, siye Mungu ndiye anayempa mtu mtoto. Hivi mnanielewa? Siye Mungu ndiye anayezalisha. Anayezalisha, anayempa mtu mtoto ni mipango ya mwanaume na mwanamke, wazae ama wasizae. Kuna vichwa vinakugeuza na unaamini. Akaja kuongeza kitu ambacho unaweza ukasema ama ni kweli. Akasema hivi, kwa nini uzazi wa mpango unapofanyika mimba ingii? Hivi mnanielewa? Kwa nini wanasayansi wakifunga mimba hatuzae mpaka miaka 6 na mimba ingii? Kama ni Mungu anatoa mtoto, kwa nini mimba imefungwa? Wewe mwenye kichwa kibovu unasemaje hapo? Sasa ambao hawajapataga watoto wasimame hapo walipo. Ambaye hajawahi kupata mtoto na anataka mtoto, simama, usiogope. Simama. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Je, nyie mmeshaenda hospitali, mmepambana, kama sio Mungu ndiye anatoa mtoto, kwani nyie hamna wanaume? Hamkutani? Kwa nini mpati mimba? Ukisikia mafundisho unapotoka. Mafundisho yanataka kuharibu, na ukaja kanisani hapa usibebe hata sadaka, ukaja kanisani ukamkataa Mungu hayupo. Utakunywa pombe na unakuja unalewa hapa. Pombe sio dhambi baba, imeandikwa wapi? Nani anataka toka hapa kaenda kunywa kwenye fridge? Unaweza kwenda kunywa kwenye fridge? Imeandikwa wapi usinywe kwenye fridge? Mungu awape watoto mkae. Basi imeandikwa tu kwenye friji usinywe. Si friji imewekwa pale, weka na kinyesi mle kwenye friji. Lakini akili yako najua is not fair, it's not good. Mafundisho yanaweza kwa kuharibu na ukaharibika na ukakataa hata kanisa. Nina mdogo wangu mimi yuko Arusha, aamini mambo ya kuhubiriwa, anaamini ya miungu. Ukimwambia naambia hakuna ya Mungu, ni uongo. Mungu wetu ni mizimu ya mababu zetu, huyo ndio Mungu, huyo ni Mungu wa wazungu. Mpaka leo amini. Epukana na mafundisho. Naenda haraka haraka. Namba 7.
Namba 7, kupenda kusikia maneno mabaya inaweza kuharibu maisha yako. Namba 6, sio 7. Namba 6, kupenda kusikia maneno mabaya. Hakuna mtu aliye na kinga ya maneno. Maneno haina kinga. Katika vitu ambavyo havina kinga ni maneno. Haijalishi wewe ni nani. Utakaposikiliza maneno mabaya yatakuangamiza tu. Kujilinda kwako na usalama wako wewe. Mtu akikuanzia maneno tu mabaya, ama ya mtu mwingine, ama ya kwako, ama ya mchungaji, mwambie ishie hapo hapo. Niko vile jinsi nilivyoamini. Ogopa mtu asiharibu ulichokibeba ndani yako. Mwanzo ni sura ya 3 mstari wa kwanza. Mungu alimilikisha watu bustani yote na kila kilichoko bustanini. Akammilikisha Adamu pamoja na mke wake Hawa. Shetani alipoona hicho kitu aliona wivu. Shetani alichokifanya, alienda kwa Hawa akamwambia, eti Mungu amesema, eti Mungu amesema nini? Na ndio maana mbea yoyote kwenye maisha yako anaanzaga na hayo, eti kanisa linaendeleaje? Eti mchungaji nasikia, eti fulani hayupo, eti. Ukisikia tu eti ni muongo. Akianza tu eti there is something is looking there, mwambie eti nini? Sijui mimi najua Mungu anafanya, huduma inaendelea, kazi iko vizuri, maneno yako yasiniue. Kuna watu wametoka kwenye mstari baada ya kusikia maneno mabaya. Hauwezi ukawa salama kwa maneno mabaya. Hayupo yoyote can protect. Hao mwenyewe walifeli. Sema amen. Naomba niingie kwenye msingi wangu kwa sababu ikienda sana nitashinda kuingia kwenye msingi. Kwa nini ni hatari kuharibika? Kwa nini tunahofia mtu kuharibika? Ama kwa nini ni hatari mtu kuharibika? Katika vitu vibaya na viovu kwenye maisha ya mwanadamu ni mtu kuharibika. Mtu aliyeharibika ni mtu asiyefaa tena. Hakuna marekebisho na matengenezo sahihi kwa mtu aliyekwisha kuharibika. Mungu huwa inampa wakati mgumu sana kumtengeneza mtu ambaye ameharibiwa kwa namna yoyote, ama kwa hizi njia nimezitaja na nyingine ambazo sijazitaja, ama kwa sheria ya asili ya uharibifu. Mtu akiharibika maisha yake yanakuwa yameharibika moja kwa moja. Sababu ambazo tunakataa mtu asiharibike ni kwa sababu, namba moja, ukiharibika kwenye maisha yako unakuwa ni mtu usiyefaa tena kwenye mambo ya kiroho. Ukiharibika kwenye maisha yako unakuwa ni mtu usiyefaa tena kwenye mambo ya kiroho. Hakuna mtu yeyote ambaye anaweza akatembea na kitu kilichoharibika. Samaki walioharibika huwezi ukatembea nao tena, utawatupa. Katika tahadhari kubwa ambayo hatuitaki, eneo kuharibika, kanisa kuharibika, nyumbani kwako kuharibika, ndoa kuharibika, familia kuharibika, kwa sababu kilichoharibika hakikaagi tena mahali salama. Mathayo ile sura ya 5, Pastor Neema uwe active kunisomea maandiko. Mathayo ile sura ya 5 na ule mstari wa 13. Na ndio maana epukana sana na watu walioharibika. Ni heri uishi peke yako kuliko kukaa na mtu ambaye ameshaharibika. Mathayo ile sura ya 5 na mstari wa 13.
Mathayo 15 mstari wa 13.
Soma haraka.
Neno la Mungu linasema, akajibu akasema, kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni litang'olewa.
Mathayo Mathayo
Mathayo 15.
Mathayo 5. Mathayo 5.
Mathayo 5.
Mstari wa 13.
Mathayo 5 mstari wa 13. Ninyi ni chumvi ya dunia.
Ninyi ni chumvi ya ulimwengu.
Lakini chumvi ikiwa imeharibika,
Lakini chumvi ikiwa imeharibika, Itatiwa nini hata ikolee?
itatiwa nini hata ikolee? Haifai tena kabisa.
Haifai tena kabisa.
Ila kutupwa nje.
Ila Tupwa nje na kukanyagwa na watu.
na kukanyagwa na watu.
Nisikilizeni, sisi tulioumbwa hapa duniani, sisi ndio tunafaa kuishi duniani na sisi ndio ladha ya dunia. Utukufu wa Mungu haufanyiki mbinguni. Utukufu wa Mungu unafanyika ndani ya mtu. Na ndio maana katika sala ya Baba yetu uliye mbinguni inaomba, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, ufalme wako uje hapa duniani. Utukufu, ufalme wa Mungu haupo mbinguni, ufalme wa Mungu upo ndani yako wewe. Mungu anajivunia wewe kuweka ufalme wake ndani. Ukifanikiwa ni utukufu mbele za Mungu. Sasa chumvi ambaye ni wewe unatia ladha hapa duniani, ukiharibika, Biblia inasema itatiwa nini hata ikolee? Ni hatari sana kwa Mkristo ambaye anaishi kwenye maisha na anakubali kuharibika. Usikubali maisha yako uharibifu ukaingia, haufai tena mbele za Mungu. Vitu vya kiroho haviwezi kufanya kazi ndani yako. Kilichoharibika kinatupwa nje, na si kutupwa tu, kinakanyagwa na watu. Ukianza kuharibika, haufai tena mbele za watu, haufai mbele za Mungu na haufai mbele za watu, na Mungu hawezi akakutumia kwenye maisha yako tena. Jihadhari kuharibika. Angalia ni kipi kinataka kuharibisha, njia ipi inataka kuharibu maisha yako. Be careful this. Chumvi ni nzuri. Mtu akizaliwa, mtu akianza kitu chochote ni mzuri. Mtu akianza huduma ni mzuri. Mtu akianza bidii ya wokovu ni mzuri. Mtu akianza maombi ni mzuri. Lakini akiharibika afai tena. Anatakiwa kutupwa yule mtu. Atupwe na kanyagwe na watu. Jikague. Kama leo hii watu wanakukataa, leo hii umetupwa, leo hii mahali unakoishi hauthaminiwi tena, kuna uharibifu ulichukua nafasi kwenye maisha yako. Kama kwenye eneo lako thamani imetoweka, kwenye ndoa yako thamani imetoweka, ndani yako mwenyewe hauthaminiwi tena. Kuna mbegu ambazo Mungu anaziwekaga ndani ya mtu ambazo zinampa mtu thamani. Zile mbegu zikiharibika haufai hata kama unaishi. Kuishi sio sababu, uthamani uliobeba ni wa aina gani? Hata kama wewe ni msomi, sheria yoyote ya uharibifu ikitumika ikakuharibu, usomi wako utaonekana una maana tena. Inua mikono yako juu. Sema, Bwana Yesu,
Bwana Yesu,
nakataa kuharibika.
nakataa kuharibika.
Sema tena, Bwana Yesu, nakataa kuharibika.
Bwana Yesu, nakataa kuharibika.
Eneo lolote ambaye adui alianza kutumia ili kuniharibu, niondoe ile mbegu ya uharibifu kwenye ndoa yangu, kwenye maisha yangu, kwenye kazi yangu.
Eneo lolote ambalo adui ameanza kutumia ili kuniharibu, naiondoe mbegu ya uharibifu kwenye ndoa yangu, kwenye maisha yangu, kwenye kazi yangu.
Sema naiondoa leo.
Toa leo, toka kwa jina la Yesu.
Toka kwa jina la Yesu. Inua mikono miwili juu. Sema kila mbegu ya uharibifu iliyokaa kazini kwangu, kwenye biashara yangu, kwenye huduma yangu, ninaing'oa leo, ninaing'oa leo.
Kila mbegu ya uharibifu iliyokaa kazini kwangu, iliyokaa kwenye biashara yangu na huduma yangu, naing'oa leo, ng'oa leo, toka.
Sema toka. Kwa nini ni hatari kuharibika? Namba 2. Kwa nini ni hatari kuharibika? Ukiharibika, neema ya Mungu haiwezi kukaa ndani yako tena. Ukiharibika, neema ya Mungu haiwezi kukaa ndani yako tena. Upako wa kimungu, uweza wa Mungu hauwezi kukaa ndani yako tena. Sauli aliharibika, Daudi alikosea. Sauli alipoharibika hakuwepo revival tena kwa Sauli. Daudi alipokosea alisamehewa, alirehemiwa tena. Luka ile sura ya 5 na ule mstari wa 37. Luka ile sura ya 5
Luka sura ya 5.
na mstari wa 37.
Wala hakuna mtu atiaye divai mpya
Wala hakuna mtu atiaye divai mpya
katika viriba vikukuu,
katika viliba vikukuu, na kama akitia, ile divai mpya itavipasua vile bilika,
na kama akitia, ile divai mpya itavipasua vile viriba, divai yenyewe itamwagika, na viriba vitaharibika.
divai yenyewe itamwagika, na viliba vitaharibika. Divai ni neema ya Mungu ambaye Mungu anaiachiliaga ndani ya mtu mwezi hadi mwezi, wiki hadi wiki, hatua hadi hatua. Ni divai. Kila hatua za maisha yetu kuna neema mpya Mungu anaiwekaga ndani ya mtu. Huwezi ukapiga hatua ya kimaisha pasipo sehemu ya neema ya Mungu aiachilie ndani. Huwezi ukajenga, huwezi ukafaulu pasipo Mungu kuruhusu sehemu ya neema ingie ndani yako. Sa divai mpya haiwezi kakaa kwenye vitu vilivyoharibika. Mtu ambaye ameshakwisha kuharibika, hakunaga upako wa kimungu na kaa ndani yake. Hakuna uvuvio wa kimungu na kaa ndani yake. Hubiria unavyoweza wewe, ombea unavyoweza wewe, fundisha unavyoweza, hakuna kupokea divai mpya kwa sababu ni chombo kilichoharibika. Chukua mtu aliharibika, mshauri unavyojua wewe. Shauri unavyojua ni kama unamwaga lulu nzuri miguuni pa nguruwe. Mtu aliharibika anaga mabadiliko. Mtu aliharibika kunaga progress kwenye maisha yake. Mtu aliharibika maisha yale yale, juzi jana, juzi jana, eneo lililoharibika ni vile vile, hakuna chochote alichokuwa nacho juzi, alichokuwa nacho jana ndio kile kile, hakunaga mabadiliko ndani yake kwa sababu ameharibika. Divai mpya haikaegi ndani. Ukianza kuona una stuck mahali kimaendeleo fulani, ujue kuna sehemu ya uharibifu adui ameanza kuweka pale. Iangalie hata kwenye ndoa yako, iangalie nyumbani kwako, iangalie kwenye maisha yako wewe mwenyewe. Uharibifu ukianza, hakuna divai mpya inakaa kwenye uharibifu. Mungu anataka kuachilia divai mpya. Mungu anataka kuachilia upako mpya. Sisikie mea watu ambao wako tayari kuipokea. Nasema Mungu anataka kuachilia divai mpya ndani yako. Mungu anataka kuachilia neema mpya ndani yenu kwa damu ya Yesu.
Amen. I receive it.
Ili ulete mabadiliko kwenye hatua za maisha yako, hautaki kuwa yule yule wa jana. Ili ulete mabadiliko kwenye hatua ya kazi yako, haitaki mavazi yale yale. Ili ulete mabadiliko kwenye hatua ya maisha yako, hautaki kuwa na akili ile ile ya juzi. Unahitaji divai mpya, unahitaji akili mpya, unahitaji upako mpya, unahitaji mafuta mapya, unahitaji neema mpya.
Amen. Amen.
Kama unaitaka leo, kama Roho ishivyo leo, utaipokea kwa damu ya Yesu.
Amen. Amen. Amen.
Huwezi ukaleta mabadiliko kwa formula ya jana. Tuna msemo wetu, mbwa mzee hauwezi ukamfundisha mbinu za kisasa. Ukitaka upige hatua mpya, lazima uruhusu divai mpya ikae ndani yako. Hebu sema, Roho Mtakatifu, niko tayari. Inua mikono, Roho Mtakatifu, niko tayari.
Roho Mtakatifu, niko tayari.
Nataka divai mpya.
Nataka divai mpya.
Nataka upako mpya.
Nataka upako mpya.
Nataka mafuta mapya.
Nataka mafuta mapya.
Nataka neema mpya.
Nataka neema mpya.
Nataka uweza mpya.
Nataka uweza mpya.
Mafuta mabichi yaishuke ndani yangu.
Nataka mafuta yashuke ndani yangu.
Nataka hatua mpya.
Hatua mpya.
I don't see that the people they are ready to receive here. Sioni kama watu wanataka mvinyo mpya wakavuvia mvinyo mpya. Yesu alipotembea na wanafunzi wake, alipotaka kuwatuma kwenye kazi, aliwaambia kaeni kwanza Yerusalemu, msubirie siku ya Pentekoste, ile Roho iwashukieni, awavuvie neema mpya. Hapo ndipo mtaendea mataifa. Pasipo neema mpya hamwezi mkaendea mataifa. Pasipo uweza mpya, naachilia mafanikio mapya. Pokea neema mpya, pokea kazi mpya, pokea baraka mpya, pokea uweza mpya, ili uiendee ndoto zako kwa damu ya Yesu.
Amen. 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 Amen.
Revival yoyote ya kimungu, Mungu anaachiliaga kitu kipya ndani. Oh. Pokori na manderebo shapa. Naachilia upako kwa wafanyabiashara.
Labda ulikuwa na wateja wale wale wa zamani, naachilia upako Mungu akuletee wateja wapya watakayeleta mabadiliko tena, aweke wateja wapya tena, watakayefanya revival kwenye biashara yako. Kama unanielewa, take it, take it, take it, pokea kwa damu ya Yesu. Kitu kipya, divai mpya, mabadiliko, mambo mapya yaanze. Pokea neema mpya. Hakuna divai mpya inayokaa ndani ya chombo kilichoharibika. Ukiwa umeharibika, mafuta ya Mungu hayatakaa ndani yako. Kuna vitu Mungu anataka afanye na wewe. Sema nakataa kuharibika. Rike kashakandereboshikapa. Are you ready? Uko tayari kupokea mvinyo mpya?
Amen.
Uko tayari kupokea mafuta mapya?
Amen.
Uko tayari kupokea uweza mpya wa uimbaji?
Amen.
Uko tayari kupokea neema ya huduma mpya?
Amen.
Ile iliyoharibiwa acha iende na adui. Bwana atufinyange upya leo.
Amen.
Leo tuna mfinyanzi ambaye ni Mungu aliye hai. Atafinyanga tena maisha yetu mapya. Atafinyanga chombo chetu kiwe kipya ili atuwekee divai mpya. Haleluya.
Amen.
Satakandereboshakapa. Mfinyanzi iko tayari kukufinyanga. Inua mikono yako niruhusu nguvu ya mfinyanzi. Teka raboshe keteka mama na raboshapa. Poporina mama ndereboshaka papa. Porina mama ndereboshapa. Kila sehemu ambako adui alikuwa ameshaanza kunyemelea na kukuharibu kwa hatua moja ama nyingine, sehemu ambayo shetani alikuwa ameshaanza kuondolea ile kiu ya maombi, kiu ya utumishi, kiu ya kazi yake, ili akuharibu. Namna unavyofumba macho yako na kuinua mikono yako juu, na uko tayari mfinyanzi akufinyange upya, aifinyange ndoa yako, kazi yako, biashara yako, huduma yako, ili Bwana aweke divai mpya kwenye chombo chako. Nami namruhusu Roho Mtakatifu. Si lazima nije nikuwekee mkono. Nataka upokee nguvu, na utakapokuwa hapo ukihisi kunena kwa lugha utanena, ukihisi kumlilia Bwana utalia, ukihisi kupiga kelele utapiga, utafinyangwa upya. Baada ya kufinyangwa, divai mpya, divai mpya utaondoka nayo leo. Kila mmoja atamiminiwa divai mpya sawa sawa na kiwango cha imani yake. Upako mpya utamiminiwa leo, mafuta mapya utamiminiwa leo sawa sawa na kiwango cha imani yako. Labda kuna maneno yaliharibu hatua zako, kuna mafundisho yalitaka kuharibu. Mungu wetu ni mwaminifu, kilicho chake anakijua yeye, anakitambua yeye, anakifahamu yeye. Manderebo shakaterebo shikapa. Bwana Mungu, ninakuja kwako, unifanye kama upendavyo. Yes. Bwana Mungu, ninakuja kwako, unifanye kama upendavyo.
Hey, hey, hey. Naona chombo kimefinyangwa. Naona chombo kimeshafinyangwa. Naona divai inataka kumiminwa. Divai mpya. Divai mpya. Upako mpya. Neema mpya. Uwezo mpya. Divai mpya. Nani anayefungua moyo wake? Hautarudi ukiwa mgonjwa. Hautarudi na udhaifu. Hautarudi na ile laana ya babu yako. Hautarudi na ile laana ya mama yako. Hautarudi na ile hali ya kapanda manderebo. Kuna kufinyangwa hapa. Ai, ai, ai. Torobo sheterebo. Okorina mama. Shikiribo. Itiririririribushapa. Nani atakayezuia? Nani atakayezuia watu wao wasibatizwe? Wasibatizwe kwa uwezo wa nguvu ya Roho. Nani atakayezuia watu wao wasiinuliwe? Nani atakayezuia divai isimiminwe hapa? Nani atakayezuia? Anga imekubali, mbingu imekubali. Nani asiyefungua moyo wake? Nani anayefunga moyo? Mbingu imekubali divai mpya. Mbingu imeshafunguka. Mbingu imefunguka. Anga imefunguka. Kuna watu wananyunyiza divai mpya. Kuna mafuta mapya. Nani anayefungua moyo? Kuna divai mpya. Mbingu imefunguka. Ya. Usijizuie mbele ya Roho. Ona nguvu ya Roho, ona nguvu ya Roho. Ona hiyo nguvu ya Roho. Ona yule ananyunyiziwa. Ona mafuta ananyunyiziwa. Ananyunyiziwa divai mpya. Divai mpya. Kilichoharibika kinatengenezwa. Kilichoharibika kinatengenezwa. Kilichoharibika. Leo kuna divai mpya. Mvinyo mpya. Umeruhusiwa na mbingu. Umeruhusiwa na mbingu mama. Umeruhusiwa na mbingu dada. Umeruhusiwa na mbingu kijana. Ekamanda mama mama. Hautajizuia. Hauwezi ukazuia hiyo nguvu. Maana ni Mungu amekutengeneza upya. Ni Mungu ametengeneza chombo chako. Anataka kunyunyiza divai. Kuna watu wanapokea divai mpya. Ona yule kule. Ona huyo, ona huyo, ona huyo. Ona huyo, ona huyo. Ona huyo mama. Kuna upako mara mbili. Kuna divai ya upako mara mbili. Kuna double portion hapa. Kuna uwezesho mpya. Kuna upako mara mbili. Kuna uwezo mara mbili. Shakana mama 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 mama. Jehova. Shana mama. Ai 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 ai. Shakata karaya. Ini mama mama. Ala shata. Walikudharau, ulionekana chombo kisichofaa, ulionekana mtumishi usiyofaa, ulionekana mfanyabiashara usiyofaa, ulionekana mwalimu usiyofaa. Leo umefinyangwa upya. Kuna divai inashuka kwako. Kuna watu wanamiminiwa divai mpya. Ukitoka kwenye madhabahu hii, unatoka na uweza wako, unatembea na uweza wako. Utaokoa jamii yako, utaokoa ukoo wako, utaokoa nyumba yako, utakuwa rafiki bora kwa ndugu zako, utaokoa yatakaposha na mama eteketete setetete ina matapoko shapapa kokorina mama nama shapa ina mama terebo shapa seterabo shapa. Ina mikono juu, ina mikono juu.
Hawezi kuinua mikono, hawezi kuinua. Mvinyo umeshuka, mvinyo umemiminwa, mvinyo umemiminwa, mvinyo umemiminwa, amemiminiwa mvinyo, divai mpya imeshuka, ameipotea rapokoshetekapa. Yesu, Yesu, Yesu. Yesu, nakuhitaji kila saa, niwezeshe Mwokozi nakujia. Yesu twakuhitaji kila saa, niwezeshe Mwokozi nakujia. Yesu, nakuhitaji. Inua mikono yako Yesu unayemwitaka leo. Inua mikono yako juu sana. Huyu Yesu unayemhitaji leo. Kama unaweza kusimama, simama. Kama huwezi, hapo hapo tu iweka imani. Weka imani hapo hapo. Nataka nimtume Yesu hapo hapo ulipo. Nataka niruhusu nguvu za Yesu hapo hapo. Nataka nimwite Yesu akushukia hapo hapo. Atembee na wewe kwenye nyumba yako. Aende na wewe kwenye biashara yako. Nani anayeinua mikono yake juu? Nani anayemtaka Yesu? Ramandereboshapa. Nataka huyu Yesu nimwite. Unapoinua mikono yako juu, nikisema moja, utamwita Yesu kwa nguvu zote. Nikisema tena mbili, utamwita Yesu. Naye ni mwaminifu, hatakuacha leo. Nguvu zake zitaenea nyumba nzima. Nguvu zake zitatembea na wewe. Yeye atashuka kama radi. Atafungua maisha yako. Atafungua kizazi chako. Atafungua ndoa yako. Atafungua maisha yako. Utamwona yeye leo. Inua mikono, fumba macho. Baba, imani leo reka poko shapa. Ai. Ai. Shete papa. Nataka watu waliyebeba imani na Yesu leo hatakupita. Kama kumpita Bartimayo, hatakupita na wewe leo. Leo atashuka kwa uwezo wa ajabu. Atashuka kwa nguvu za ajabu. Nikisema moja, utamuita kwa sauti na utamuona atakavyoshuka hapa. Yes! Ai. Naona tayari uwezo umeshamtembea. Naona tayari nguvu. Naona tayari. Utaita Yesu kwa sauti. Moja! Yesu! Moja! Yesu! Ya pili! Yesu! Ya tatu! Ya nne! Bwana Yesu, nakuomba ushuke hapa na uweza wako utembee hapa. Ushuke kama radi. Nguvu Zako zitembee, mvinyo ule ushushe ndani ya mama huyo, ile divai mpya ishuke ndani yake. Bwana Yesu nakuita hapa, Bwana Yesu nakualika hapa, utembee hapa Bwana Yesu, usimwachilie yule mama. Yale magonjwa ya kansa yayayuke, yale magonjwa ya ukimwi yayayuke, ile uvimbe tumboni uyayuke, operation isifanyike, ile roho ya kukataliwa itayayuke leo, ile udhaifu yayuke leo. Inua mikono juu. Ya nne, ya nne, fungua moyo, mwite Yesu kwa sauti. Ya nne, ya tano, ya tano. Bwana Yesu, naomba utende kwa utukufu wa jina lako, tenda kwa jina yule mama. Zile roho ambazo sio za huko uziondoe ndani ya yule kijana, uziondoe ndani ya yule baba, uziondoe ndani ya yule mama. Roho ya umasikini, ile roho inaharibu maisha yake, inaharibu familia, inaharibu ndoa. Leo Yesu ondoa yakapakashapa. Naona mtu yule, naona mama yule, naona mama yule, nguvu zinatembea hadi kwenye nyumba yake, zinaenda hadi kwa watoto wake, zinaenda hadi kwa wanaye. Hata vumilia hiyo nguvu, inatembea hiyo, inatembea hiyo, inatembea hiyo, inatembea hiyo, ekapashapa endereboshapa, inatembea kwenye uzao wa tumbo lake, inachia, inaondoa magonjwa, inaondoa udhaifu, inaondoa maradhi, inatembea ekamandereboshapa. Ya sita, ya sita, ya sita, muite tena ya sita, ya saba, ya saba. House, house, inang'oa hizo roho, nang'oa magonjwa hayo, nang'oa hizo roho, hizo roho za magonjwa ya presha nazing'oa leo, hizo roho za magonjwa ya sukari ng'oka leo, randamashapapa eketereboshapa, nazing'oa leo, nang'oa leo, ile roho ya mafarakano, ile roho ya mafarakano naing'oa leo, naing'oa leo, kila madhabahu inayokupinga, madhabahu ya ukoo, madhabahu ya baba yako, madhabahu ya mama yako, madhabahu ya bibi yako, madhabahu ya uganga, madhabahu ya uchawi, ng'oka leo. House!